Salama salama nzima.
Tano mechi imemalizika, wananchi imeibuka na ushindi.
Kwanza ni mechi bora zaidi katika mashindano haya ya shirikisho na tumeanza leo rasmi kwa ajili ya kugombania kikombe chetu ambacho tunatetea. Ni mechi ya bao 5-5 kwa bila. Lakini mechi hii sio ngeni kwa macho wa Tanzania na watu wapenda mpira duniani kote. Katika ya Tanzania, mechi hii inatukumbusha tarehe 5 Novemba 2023 Simba Sports Club alipigwa bao 5 kama hao watoto. Hawa watoto wasifadhaike, wasihuzunike. Wamekutana na timu kubwa katika ardhi ya Tanzania, timu nafasi ya 9 kwa ubora duniani kwa mujibu wa FIFA ambao wamesema. Sasa timu hiyo inakufunga bao 5 ni kawaida tu. Lakini vile vile mechi hii, hizi vilabu vyote ambavyo vimeachia shirikisho, maana yake ndio njia moja yapo ya kwenda kucheza mashindano ya shirikisho. Umeona alipigwa bao 5, yule alipigwa bao 5 ni maana yake ni kiashiria za timu zote za kombe la shirikisho barani Afrika, ndio timu inatokea katika njia namna hii. Kwa Yanga anavyopiga timu ya shirikisho ni kitu cha kawaida, kwa sababu Yanga ni kabingwa, kwa sababu hata Simba apigwa bao 5 kwa sababu Simba hapo ni shirikisho. Ndio maana tukasema kombe la shirikisho ni kombe dhaifu kuliko kombe lolote katika barani Afrika, kwa sababu imethibitisha. Mfano wa pili mnaweza mkaelewa. Jana imefanyika mechi ya Algeria, dabi kati ya MC Alger pamoja na Usma. Uongo kweli? Usma wako robo finali kombe ya shirikisho. MC Alger wanapata sare Benjamin Mkapa wanashangilia. Unaelewa? MC Alger akiwa away kampiga bao hizi 3. Hiyo ndo tafsiri ya kabingwa na tafsiri ya shirikisho.
Ndio tafsiri kwamba
Kwa tafsiri timu zote za shirikisho ni dhaifu. Ndio maana Simba alipigwa mara 4 mfululizo na Yanga, ipo shirikisho.
Mwalimu, ndio kusema Young Africans waliingia finali katika kombe dhaifu.
Sasa hiyo hoja ya pili. Hoja ya kwanza ya msingi wa hoja yangu. Kombe la shirikisho baada ya kufanya marekebisho mwaka 2023. Yanga aliingia kombe la shirikisho akiwa kama bingwa wa nchi. Uongo kweli? Simba ameenda shirikisho kama nani? Yanga alitolewa na Hilal ya Sudan, uongo? Kama bingwa wa nchi katika nchi hii. CAF waliweka utaratibu, timu za kabingwa mkitolewa mnakuja kule shirikisho. Baada ya marekebisho wakasema timu nafasi ya 3 mpaka nafasi ya 100 nyie mnaweza mkashiriki shiriki. Ndio tofauti ya shirikisho hili na lile. Mazembe anatolewa kule anakuja kukutana nini? Kuna kombe moja na Yanga. Kwa ukisema dhaifu, udhaifu huo unaangalia katika muktadha gani, kipindi gani? Kipindi kile shirikisho bingwa ni kweli kweli. Shirikisho ilikuwa ina ladha, ina testi. Ndio maana wakula timu za shirikisho ni giant wakubwa. Tafuta timu zote za shirikisho msimu huu. Ukipata timu nafasi ya pili nyumbani kwao unachukua milioni 10. Ukipata timu nafasi ya pili nyumbani kwao katika kombe zote za shirikisho njoo chukua milioni 10. Leo nasema sikiliza. Zamalek ameshindwa kupenetrate kati yake yeye na Pyramid. Zamalek wako nafasi ya 3. Simba nafasi ya 3. Ameenda shirikisho kwa sababu nafasi ya 3. Unanielewa? Kuongoza ligi katika nchi hii, Fountain Gate ashakuongoza ligi. Singida Black Stars ashakuongoza ligi. Azam ashakuongoza ligi, lakini mwisho wa siku kidume wa nchi anakuwa ni Yanga, anakuwa ni bingwa. Kwani mara kwanza kuongoza ligi?
Msimu huu wamezamilia mwalimu.
Wamezamilia, ni kweli, ni kweli. Ni kweli wamezamilia, ndio maana kuna Ngao Jamii nafasi ya 3. Wamezamilia msimu huu, ndio maana hana kikombe chochote. Kaangalie msimu uliopita walikuwa ni bingwa Ngao Jamii. Msimu huu hana kikombe chochote. Kuzamilia kwao kushika nafasi ya 3 Ngao Jamii ni kweli wamezamilia. Kuzamilia kwao ndio maana piga mara 2 msimu huu na Yanga Sports Club. Huo ni kuzamilia kwao.